Mitandao ya kijamii. Nataka niongee na wewe ujumbe unaosema kwamba you mountain must be removed. You mountain must be removed. Ewe mlima lazima ung'olewe. Na hiyo mambo haifanyiki siku ingine, inafanyika leo na inafanyika sasa. Na kama sio sasa ni sasa hivi. You mountain must be removed. Rudia nyuma yangu useme, ewe mlima lazima ung'olewe. Lazima ung'olewe. Lazima ung'olewe. Lazima uondoshwe. Ni nguvu zangu Bwana,
Ni nguvu zangu,
ni nguvu zangu Bwana,
ni nguvu zangu,
ni nguvu zangu Bwana,
ni nguvu zangu,
ni nguvu zangu Yesu,
ni nguvu zangu,
ni nguvu zangu Yawe,
ni nguvu zangu,
ni nguvu zangu Bwana.
ni nguvu zangu.
Zekaria, ili tuelewe vema, tuanze mstari wa 6. Zekaria 4:6-7. Akanjibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa inji tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vingelengele vya neema, neema ilikalie. Tunainua mikono yetu juu ya vichwa vyetu, tunampigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. 7. Who art thou, O great mountain? Who art thou, you great mountain? Namtaka Yesu, mwana wa Mungu, namtaka Yesu peke yake.
Namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake,
Asha, keti chini sasa. Namtaka Yesu, mwana wa Mungu, namtaka Yesu peke yake.
namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake,
Oh, namtaka Yesu, ni mwaminifu, namtaka Yesu peke yake.
namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake,
Oh, namtaka Yesu, ni mwaminifu, namtaka Yesu peke yake.
namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake.
Who art thou mountain? Kila mulima una jina, kwa maana mwandishi anaongea akisema, wewe ni nani?
Who is bigger? Who is important than what is your size? What is your size? Where are you coming from? Napoongea kuhusu ewe mlima lazima ung'olewe. Mlima ni jambo ambalo lina uzito katika maisha yako, linakupatia wasiwasi, jambo nzito ambalo linakufanya unakosa usingizi katikati ya usiku wa manane, jambo alikupatia amani katika moyo wako, jambo ambalo limekupeleka kwa waombezi na watu wa kanisa hii. Ni marufuku kuenda kuombewa na waombezi nyumbani. Ukienda unjue roho yangu iko kinyume na hiyo. Haina haja uende ukaongezewe quinine ya mapepo. Ukirudi kwangu, maana mwisho utarudi kwangu ni pasa wako, kuliko nikusaidie kumaliza ile shida, tunaanza kutapisha ile sumu uliwekwa. Tayari una shida, kuliko tung'ang'ane na hiyo shida tuone vile utasaidika, naanza kukutapisha ile quinine ulilishwa. Na kama unataka tuishi na hiyo maisha ni juu yako, but mimi sina time ya kupoteza. Mwenye anapoteza ni wewe. Na kama unajua sadaka ile huo unatoa kwa Mungu wangu ni ndogo kuliko ile huo unatoa kwa wale wanaenda kukuombea wale nimeonyeshwa, unaangusha ndofu tu sadaka, na hapa unaleta 10 na 20, wanjindanganya, and you are wasting your time. You better call yourself for a meeting na uamue ile njia utaenda. Jumapili iliyopita niliongea kuhusu makatafunua ya kiroho. Kuna watu hawatoi fungu kwangu, lakini wananiita pasa na ni waaminifu wa fungu, lakini si kwangu na Mungu wangu, ni kwingine. You are wasting your time. Sina msaada wako. Kwa hivyo kabla sijaendelea na ujumbe, ni mfupi sana, uelewe tu hivyo. Nimeona nikutamkie hii, usiseme sikuwahi kukuambia. Mimi fungu langu la 10 na natoa kwa bishop wangu, na sijawahi fikiria hata nikaona mhubiri amekunja mzungu. I know where I take my tithe. I know where my roots are. Hata Yesu akasema ya kwamba mahali roho ya mtu huwa iko, hazina yake huwa iko hivyo. No wonder unatoanga shilingi 10 kwa madhabahu hii na kwa Mungu wangu. Lakini kuna mahali hata kesho hivi una safari, kuna mahali unasafiri ukienda. Na uwangi na hofu hata ukinidanganya kwamba nasafiri naenda Naivasha. Auendi Naivasha, waenda hapa Maungu tu. Ambia mtu, yule mtu uongeleshwa na Mungu, acha kumdanganya, fadhali hata unyamaze. Wanjua Anania na Safira hawakuwa na dhambi na hawakuwa na makosa, hata wangeuza vitu vyao na waamue kuzila tu kimya kimya. Mama Eric, hakuna makosa, ni vitu vyao. Makosa ilifanyika masaa waliingiwa na roho ya katafunua na wakachukua miguu. Naenda ibada, si umeuza shamba, si ni yako, kwani ni ya nani? Kama na wanjua watu wa kutoshanisha wachungaji wana kiherehere kama mfuko ya shati. Anajifanya kwamba korooni sana, atakuchanganya usipokuwa na msimamo.
Ana suti yake kama hii, ana kimbunda ya mbaasha, ni kimbunda kinzuri. Ini Peter akanongonezewa na Roho wa Bwana, kaambiwa do not be moved by that. Hata kile unaona ni nusu ya kile alistahili kuleta. Wanjiweka kwa shinda kwa nini na Mungu? Watu wameuliwa na madhabahu, huo ndio ukweli. Wa watu tumezika kwa sababu nilifunza hapa nikasema KYB, know your battles. Kuna watu hawajakosana na wanadamu wenzao, walikosana na Roho wa Mungu. Sijui kwa nini naongea hii maneno, lakini wacha niendelee, roho yangu ifurahie ndani ya Bwana. Kuna watu kanisani ni maspectator. Hata hivi ulivyo hapa bado hujawahi nielewa, huwa bado unanichunguza. Mi natoa mapepo, birthday ikiweko kwaitwa pasa mwingine. Fungu la 10 kuna vile kule huwa inatoleangwa. Huku kwangu kuna kitu kama hiyo. Simu zitakunja tu masaa watu wananyongwa. Huyu hii inawezekana na Shadrack. Pigia yeye. Siku ya minofu ya nyama, Pastor Timothy ndiye wa hii. Ukitaka kuchanganyikiwa, weka more than one pastor kwa maisha yako, utachanganyikiwa kweli. Sisi wahubiri tutakuchanganya. Changua pasa mmoja, huyo ndiye awe pasa wako. Uwe unajua mahali mizizi yako iko. Acha kutangatanga. Hata njia mbili zilimshinda fisi kweli. Na fisi yako na miguu minne unajua, yako ni miwili. Utapasuka dada, utapasuka ndugu. Hii iende, wacha nikae hapo, hii mwanzo iende. Hiyo shindano iingie kwa mtu. Uliza mtu fungu lako la 10 huo unatoa wapi? Mwanzo hata akumbuki mara ya mwisho alitoa lini. Ni kujifanyia watu tu huko barazani. Ona pasa wetu anachemka bila kama maharage ya sura mbaya. Huo unaringa na mimi kwa screens za masimu, lakini ukweli unajua sina ushirika na wewe. Ukai na mimi kama pasa wako. Aukai na mimi kama pasa wako. Huo ndio ukweli. Lakini ukinja siwezi nikakufukuza, si umekunja kanisani. Lakini ukweli, uhusiano wako na mimi sio mzuri. Sio wapasa na mshirika. Uliza mtu hivi leo, kesho unapanga kuenda wapi? Maana waka una safari za kuombewa. Lani alikuambia maombi ndio inasawazisha kila kitu. Prayer does not answer everything. Kuna sheitani ingine ni ya disobedience tu, waanze kuwa obedient, hiyo kitu inakuondokea kabisa. Kuna sheitani ingine mdomo wako unaufungua ufungua sana. Jaribu ufunge funge mdomo wako, utaona hiyo imeondoka. Who art thou, you great mountain? And before Zerubbabel, thou shalt become a plain. Nani wewe, e mlima mkubwa? Nani wewe? Mambo ya mdogo ama mkubwa inakunja baadaye. Know your mountain. Kama mtu uliokoka, mwanzo unjue mlima wako unaitwa nani. Ukishanjua jina ya mlima, hayo mambo mengine itakuwa rahisi kunjua. Mlima wa wapi, ulianzaje, ukubwa wake ni vipi? Jua kile kinachokukula, jua kile kinachokusumbua. Who art thou? Nani?
Nani anayehusika na hiyo unapitia? Ibada ya leo ina address hiyo. Then tunaenda kwa kwamba hiyo mlima tukisha injua, tunaing'oa, tunaiondosha. Mwanzo tunanjua ili tunje kwa secondary thing kuiondoa. Kuna magonjwa hayaponi, hiyo ndiyo mlima wako. Kuna kisirani isiyoisha ndani yako, hiyo ndiyo tunaita mlima. Kuna taabu fulani ya siku nyingi, hiyo ndiyo tunaita mlima. Kuna kucheleweshwa cheleweshwa kwa mambo yako, kuzuiwa zuiwa, kuahirishiwa ahirishiwa. Mama, njoo siku fulani nitakufanyia. Unaenda na hiyo hope, tumaini kwamba hiyo siku wametamka watanifanyia. Ukirudi hiyo siku ama siku moja ndio ifike ile siku waliahidi, wanapiga simu tena, mama, tufanye hivi, tumepatwa na hali ya ghafla, kesho hatutaweza, wacha tutakufanyia siku fulani, njoo siku fulani. Kuahirishiwa hairishiwa, muda wako unaenda, miaka inaenda. Kama njana ulikuwa 1 year, mfano 1 year and 1 day, today uko 1 year na 2 days, kesho utakuwa 1 year na 3 days. Masaa na miaka havirudi nyuma, zinaenda kule mbele. Mulima ni those disappointments. Wewe una bitterness na moyo wako una vidonda, maana severally repeatedly umekuwa katika hali ya disappointment. Disappointment ni ile kwamba unangojea ifaulu, inakosa kufaulu kwa sababu moja ama nyingine. Huo mlima leo lazima uondolewe. Huo mlima leo lazima uondolewe. Ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe mwamba wangu, ni wewe kimbilio langu.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mungu hapendi milima isimame mbele yako. Ako na agenda na mlima ule utakaosimama na wewe. Yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Zerubabeli, na Mungu anaangalia, anaona kuna mlima uko mbele yake, na kwa maana hapendi huu mlima ukae mbele ya Zerubabeli, anamwambia ya kwamba huu mlima lazima utaondolewa mbele yako, na usisumbuke Zerubabeli mtumishi wangu. Na kwa maana wewe pia umezaliwa katika misingi ya manabii na mitume, na wewe pia ni mtumishi wa Mungu kama vile Zerubabeli. Umeamua mikono yako kuinyosha kwa kazi ya Mungu, umeamua moyo wako kukaa ndani ya Mungu. Una mawazo ya ni vipi nitasapoti kazi ya Mungu, Shalom Mariakani iende mbele, na kuangalia ninakuona usiku wa manane unaamuka na una mawazo kwa sababu ya ile kazi iko mbele zetu ya uwanja. Una qualify basi kuitwa mtumishi wa Mungu, kwa maana nia zako, kuwaza kwako, mipango yako, kusumbuka sumbuka kwa moyo wako, kuna pledge uliweka ni kwa ajili ya ile kazi ya Mungu. Unamuomba Mungu, unamwambia ni mimi sitaki niwe failure kwa pasa wangu na Mungu wake.
Niliahidi hii pesa nataka, naomba unipatie. Hapo sasa wewe una qualify kuwa mtumishi wa Mungu. Hapo sasa una qualify kuitwa ndugu yake Zerubabeli. Na kwa maana wewe umepatikana na identity ya kuwa mfanyikazi katika ufalme wa mbingu, ninataka ni kuandress kama Zerubabeli wa siku hii ya leo. Niongee kwa maisha yako, niseme ya kwamba kwa macho ya rohoni nimeona kuna mlima umesimama mbele yako, na Mungu akaniambia enda ukanene kwa masikio yake, umwambie hiyo inakaa kama mlima, hiyo tabu inakaa kama mlima, hiyo mlima, hiyo jambo inakaa kama mlima. Manake umejaribu jaribu kwa mafikira yako, kwa skills zako, kwa uwezo wako, kwa bidii yako, lakini ile jambo haijasuluhika. Mungu akaniambia simama mchana huu wa leo, ongea kwa Zerubabeli wa leo, umwambie ya kwamba huo mlima utang'olewa, huo mlima utaondoshwa, huo mlima utaondoka, huo mlima utang'olewa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Sasa hapo kwa Zerubabeli weka jina lako kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hiyo kitu haitakuondokea kwa sababu ya utakatifu wako, ya uwezo wako, ya nguvu zako, bali ni kwa Roho wa Bwana mwenyewe ndiye atakayefanya mambo haya kuwa possible. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nikikanyanga juu ya mstari huo, uniruhusu niongee kwa maisha yako, niseme ya kwamba kile ukoo wa kwako ukiunganika ukoo mzima, kile ukoo wa kwako hauwezi ukandeliver kwako, God through his Spirit will deliver it. Kile ukoo wa kwako haukukupatia, Roho wa Bwana atapeana kwako. Roho wa Mungu atapeana kwako. Roho wa Mungu atapeana kwako. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yale mambo tunafanya sio kwa uwezo wetu, sio kwa elimu, sio kwa mafunzo fulani, ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Asema Bwana Mungu wa majeshi. Hivyo ninanena kwa maisha yako, niseme kwamba kupitia Roho wa Bwana utapata uzao wako, kupitia Roho wa Bwana utapata kazi yako, kupitia Roho wa Bwana utapata biashara yako, kupitia Roho wa Bwana utapata shamba lako, kupitia Roho wa Bwana utapata boma lako, utanunua plot, utajenga. Kupitia Roho wa Bwana magonjwa yatakuondokea, magonjwa yakakuondekee. Kuna mama jana one on one akawa ananiambia, pasa ibada ya Ijumaa Friday, yani Chariots of Fire service, ile ambayo tuko na common slogan ya kwamba si amani mpaka iwe amani. Huyu mama akaniambia nyumbani alijikokota, akaita mtu akamwambia nisaidie kuinuka, akamwambia shika hii kufuli nisaidie kufunga mlango. Akanjikokota kokota, maana alisikia akikaa kwa nyumba yake ataisha. Akanjikokota katikati ya safari kuja kanisani, katikati ya ile distance anaenda, akasikia ni kama aachia hapo na arudi. Kitu kingine ikamwambia tia bidii.
Alipofika huku hapa akapata kwamba kumechacha, akambisha hodi, ana njaa ya chakula na kumepikwa. Mama wa watu ananiambia amekumbuka njana asubuhi kwamba njana yake alikuwa mgonjwa, hajui aliponea wapi katikati ya ibada. Ndivyo ilivyo mchana huu wa leo, kule ulikotokea, kaskazini ya mji huu, kusini ya mji huu, magharibi, mashariki ya mji huu, umeletwa na Mungu haswa. Mchana huu wa leo nikaongee na wewe, maana kuna milima lazima ing'olewe, kuna milima lazima ing'olewe, kuna milima lazima ing'olewe. Nasimama kama bulldozer kwa anga ya maisha yako mchana wa leo. Kazi yangu ni kung'oa milima, milima ing'olewe, milima ya tabu ing'olewe mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Leo kuna milima inang'olewa, sio kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana aliyenipeleka na akanisimamisha mchana huu wa leo. Kuna milima inang'olewa, kuna milima inang'olewa, kuna milima inang'olewa, kuna milima inang'olewa. Wacha nifanye ile kazi Bwana aliyenituma. Kuna milima ninang'oa kwako, kuna milima ninang'oa kwako, kuna nuksi ninang'oa kwako, kuna visirani ninang'oa kwako, kuna visirani, kuna balaa ninang'oa kwako, kuna magonjwa ya mendivaile, medical diagnosis, leo ninayang'oa, leo ninayang'oa, leo ninayang'oa, leo ninayang'oa, leo ninayang'oa kwa jina la Yesu. Every evil mountain must be removed, must be removed today, must be removed today. Shalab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 a. Must be removed today. Ninajua wako kwa mkutano, ninajua wako kwa mkutano. Kinyume chako ni hata wananiona nikikuhubiria, mwanzo na wapia na makombora ya moto, ninawapasua hiyo macho yenu, ninawatoboa hiyo macho yenu katika jina la Yesu Kristo. Nawavuruga, nawavuruga, nawavuruga. Ile neema iliyoshuka siku ya Jehoshafati, wana wa Amori, wana wa Amoni, wana wa milima ya Seiri wakachanganyikiwa, wakaanza kuraruana wao wenyewe kwa wenyewe. Hiyo neema ishuke kwa ibada hii, hiyo neema ishuke kwa ibada hii, hiyo neema ishuke kwa ibada hii, hiyo neema ishuke kwa ibada hii. Waadui wako wanaanza kupigana, waliokungana kinyume chako waanze kupigana, waanze kushambuliana, waanze kushambuliana. Walisimama mbele yako kama mlima, leo waanze kupiatua, fyatua, fyatua risasi, wakimlenga mmoja na mwingine. Aha, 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 aha. Libalaganda rabababa, ritala baba baba baba. Hiyo roho ambao huwa inasababisha milima kuanguka na kung'oka ianguke kwako jioni ya leo, mchana wa leo. Hiyo roho ya kung'oa milima ianguke kwako, hiyo roho ya kung'oa milima ianguke kwako, hiyo roho ya kung'oa nuksi na balaa ianguke kwako, hiyo roho ya kung'oa visirani, maradhi, magonjwa, hiyo roho ya kuua majini ianguke kwako leo. Hiyo roho ya kufyatua risasi kinyume cha wachawi ianguke kwako leo, ianguke kwako leo. Hiyo roho inayosababisha milima kung'oka ianguke kwako, ianguke kwa mumeo, ianguke kwa mkeo, ianguke kwa wazazi wako, ianguke kwa watoto wako, ianguke kwa nyumba yako, ianguke kwa huduma yako, ianguke kwa ndoa yako, ianguke kwa biashara, ianguke kwa kazi yako. You mountain, you must be removed today. You mountain, you must be removed today. You mountain, you must be removed today. In the name of the Lord. Ebe kanda la baba, sindili mahanda, isara baba baba baba.
Ola baba baba baba. Shelelelelelelele. You mountain must be removed. You mountain must be removed. Ewe mlima ung'oke, ewe mlima ung'oke, ewe mlima ung'oke. Hiyo jambo ngumu mbele zako leo ing'oke, leo ing'oke, leo ing'oke. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana aingie mahali maneno yawezi yakaingia. Roho wa Bwana aingie mahali mandawa yawezi yakaingia. Roho wa Bwana aingie mahali ndawa ya hospitali haiwezi kaingia. Roho wa Bwana aingie mahali ukoo wa kwako hauwezi ukaingia. Roho wa Bwana apenyeze mahali ambapo, oh my Lord, chochote kile hakiwezi ikikapenyeza. Apenyeze, apenyeze. Roho wa Bwana apenyeze, Roho wa Bwana apenyeze, Roho wa Bwana apenyeze, Roho wa Bwana apenyeze. Aingie katika shina ya hiyo milima, alafu haitopo. Milima inakuwa topod, milima inakuwa topod, milima inang'olewa, milima inang'olewa, milima inang'olewa, milima inang'olewa kwa maisha yako, milima inang'olewa. Basalididididbo rabagandalabosa sililididididbo. Nimetoka mbali nikuletee ujumbe huu, nimetoka mbali nikuletee ujumbe huu. Masalidididibo libalabababu salabababababa silidididididi. Nimetoka mbali nikuletee ujumbe huu. Hii safari ili nisimame leo, hii safari ilianza mbali, hii safari ilitoka mbali. Oh my Lord, oh my Master, oh my Lord. Shilididididididi. Masala baba baba. Oh. Lilidididididi. Walifikiri wamekuweza, walikuwa wamekewa siku, walifikiria wamekuweza, walikuwa wamewekewa siku na mbingu, na hiyo siku ni leo. Kazi zao zinafurugika, mizimu yao inafurugika, utawala wao unavunjika, uchawi wao unachomeka, unganga wao unasambaratika. Waliwekewa siku na imefika, ni leo. Leo kila mlima uliosimama mbele yako ninaung'oa, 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 ninaung'oa huo mlima, ninaung'oa hiyo taabu, ninaing'oa hiyo taabu, ninaing'oa. Repeatedly disappointments. Leo ninaing'oa hiyo roho, hiyo mlima ninaing'oa, hiyo mlima ninaing'oa. Hii roho inajua kujitembeza na kuenda mahali inahitajika. Kutoka kwa madhabahu ya Bwana, mvuke wa moto, mvuke wa hiyo roho uende katika congregation, mvuke wa hiyo roho, uwezo wa hiyo roho uende katika congregation, mahali kunahitajika mlima kung'olewa. Hiyo roho inji ya veil, huo mlima ung'olewe, huo mlima ung'olewe, huo mlima ung'olewe. Yanda la baba yasaka yanda. Watoto wa Bishop Wafula Mariakani, leo Mungu wa yule mzee ameshuka katika nyumba hii. Mfunguliwe leo, msaidike leo, mpiganiwe na Bwana leo, mpiganiwe na Bwana leo. Nasikia roho ya ule mzee inasema, kijana wangu endelea, kijana wangu endelea, na mimi ninaendelea. Mfunguliwe, milima iondoke mbele zenu, milima iondoke mbele zenu, milima iondoke mbele zenu, ing'olewe milima ya wajaa, ing'olewe milima ya unganga, ing'olewe Milima ya kutopata ing'olewe kuanzia leo. Utaanza kupata kuanzia leo, utaanza kukubalika. Milima ya kukataliwa iondoke, ing'oke, iondoke, ing'oke. Milima ya kuzuilika iondoke, iondoke leo. Hakuna kuzuiliwa tena, hakuna kuzuiliwa tena. Shilililili. Basala baba baba baba. Shililililili. Baba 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 baba. Raba baba baba. Shililililili. You mountain, you must be removed. You mountain must be removed. You mountain must be removed. You must be removed, thou mountain. You must be removed, you mountain. You must be removed. You mountain. You must be removed. You mountain. Shililililili. Rabababababa. Oh. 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 Balababababa. Shalababababa. Milima ya kukutenganisha na ibada. Be removed. Be removed. Be removed. Be removed. Be removed. Ung'olewe, ung'olewe, ung'olewe. Ewe mlima ung'olewe. Ewe mlima wa mandeni ung'olewe. Ewe mlima wa magonjwa ung'olewe. Ewe mlima wa kukatazwa ibada ung'olewe. Ng'oka, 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 ng'oka. Makayanda la babu. Silididididididi. Yandarima. Yasakaya yayanda. Makayanda laba. Rila la sanda laba. Oh. Oh. Malaba ganda laba. Second last Sunday of the month of March, every mountain before you, Zerubbabel, must be removed. Every mountain before you, Zerubbabel, must be removed. It is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of God. Hiyo roho ya Bwana, hiyo roho ya Bwana ikafanye kazi hii, ikafanye kazi hii, ikafanye kazi hii. Satala baba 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 baba. Shililililili. Oh my Lord. Isaya 45. I'm just quoting number verse 2. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Let God come before you. Hii roho ya Mungu ikienda mbele yako inaenda full package. Ikipata kitu kinahitajika kukatwa inakata, ikipata mlima inaparalaza, ikipata mabonde inajaza mchanga, inainuliwa, unapita mahali tambarale. Let this power of the Spirit of God move. Hii roho iende, hii roho itembee, hii roho iende, hii roho iende. Oh my Lord, wamwabuduo Mungu lazima wamwabudu ndani ya kweli na ndani ya roho. Oh, Mungu wetu ni roho. Ninapoongea kuhusu it is by the Spirit, ninaongea kwamba it is by the power of God. He who never faileth, he who never announces his presence, oh my Lord, in failure and in void. Yeye atangazaye uwepo wake akiwa anamaanisha Kumbuka uwepo wake ni moto. Kumbuka uwepo wake ni tetemeko ya nchi. Kumbuka uwepo wake ni upepo wa kisulisuli. Kumbuka uwepo wake unapasua miti ya mierezi. Kumbuka uwepo wake wapasua pasua milima. Uwepo wake uingie kwako, uingie kwa hiyo ofisi, tuone ni nani ana nguvu kuliko mwingine. Natuma hii roho kwa kazi yako, natuma hii roho kwa biashara yako, natuma hii roho kwa nyumba yako, natuma hii roho kwa ndoa yako, natuma hii roho kwa ndoa yako, natuma hii roho kwa watoto wako, naituma kwa mume wako, naituma kwa mke wako, naituma kwa watoto wako, naituma kwa wazazi wako. Hii roho iende na ikafanye kile ambacho inastahili kufanya. You mountain, you must be removed. You must be removed. You must be removed. Jeremiah 51:25. Naenda kumalizia ujumbe wangu. I promise I will be short. I will be brief. Hivi ndivyo Jeremiah anasema: tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, wewe uiharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini toka majambalini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Haya ni maneno ya nabii Jeremiah kinyume na Babiloni. Nataka niitumie leo to enrich my message. Kizungu inasema, behold, I am against thee on destroying mountain. Aha. Says the Lord, which destroyest all the earth, and I will stretch out my hand upon thee and roll thee down from the rocks, and I will make thee a burnt mountain. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu.
Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu.
Hata dunia ijapo badilika, jina la Yesu mwamba wangu.
Jina la Yesu ngome yangu, jina la Yesu mwamba wangu.
Tazama ni juu yako, e mlima uharibue, asema Bwana. Every mountain before you with an agenda ya kukuzuia. Wanjua mahali kuna mlima, tunaposema mlima huko mbele ya mtu, hakuna njia ya kupita. Number one, ukiamua kuenda it will take you long kupanda huo mlima, fike kilele tena uteremuke upeo ule mwingine. It delays you, it will slows your movement if at all utaweza kuiclimb, na inaweza pia ikazuia mwendo wako mbele completely, ukawa sasa wewe hauwezi ukaenda. Wanjua anasema hatazaa, hataolewa, hataoa, hatapata kazi. Namtaka Yesu ni mwaminifu, namtaka Yesu peke yake.
Namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu
I still remember, Lord.
Safari yangu ya kuja Mombasa 2002 January February, nimeikumbuka masaa ya worship. Nakumbuka mama akishika amebeba maziwa ya ng'ombe akauze, na akashika na njogoo mkubwa wawili, tuuze nipate fare ya kuja Mombasa Polytechnic. By then kulikuwa kumekauka, mvua imekataa. There was no sign of hope. Hakukuwa na dalili ya matumaini. Mama, ukiwa mahali uliko, ukikutana na ujumbe wa leo, mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na akuzidishie neema na miaka nyingi. Na njua utaambiwa na kushukuru. Mungu akubariki sana. Tukaenda, kuna njua kali, ile maziwa alikuwa amebeba ikaanza kuliki kwa ile nguad. Kasema tutulie kidogo atengeneze. Mimi ndiye nimebeba njogoo. Sijui ilifanyika namna gani. Njogoo mmoja akatoka kwa kamba na akaingia msituni. Either maziwa ikipotea ama imemwangike, ama either of the njogoo kwa njia moja ama nyingine ikufe, isikose kufika sokoni. Fare yangu ya kuja Mombasa ilikuwa haitatoshea. Mama kuliko ashughulikie maziwa sasa akaanza kunitetesha, kulikuwa unafanya nini njogoo imeenda? Nilikumbuka hiyo masaa ya worship. Oh, nikamwambia Mungu, kufika hapa sijafika kwa maana nilipewa njia tu wazi. Kumekuweko na upinzani, imekuwa ni safari mrefu. Mimi kusimama mchana wa leo nikuhubirie, usinione tu nimetokezea leo. Nimekuwa na safari ya mbali sana, ya kutoka mbali. Naongea habari ya more than 20 years now. Ilikuwa nitakuja Mombasa hivyo, niende niingie katika mikono ya baba yangu Bishop Wafula, nitulie pale, nikae na yeye mpaka ifikie siku hii ya leo. Unaona hiyo safari, ndio nikufikishie huu ujumbe. Hauwezi ukacheza na huu ujumbe. Huu ujumbe unaletewa na mtu ambaye aliuziwa njogoo wawili na maziwa ya ng'ombe, fare ipatikane. I come from too far to give up at this time. Nataka wale watu munakaa na mimi, wale watu urithi wako ndani ya Kristo umeunganika na ile roho Mungu amenipatia. Nataka uelewe, sijatokezea tu hivi hivi. Nimekuweko na safari, nimepitia kwa mikono ya watu wengi wakanisaidia, hii si nzuri, nikawasikiliza, nikaenda kwa mtu mwingine. Nikikuambia wachana na kitu, wachana nacho, si kwa faida yangu, ni kwa faida yako. Na wewe kesho utakuwa mahali ukisaidia watu. Vile mimi leo nimesimama nikuambia ya kwamba your mountain is going to be removed today. Your mountain is going to be removed today. Sijaenda Mombasa. Safari yangu ya kuja Mombasa ina kisirani. Sijakuja Mombasa tena. Tulipofika Kitui town, baba ni mgonjwa hawezi kusafiri. Mama hajawahi kuja Mombasa. Kwa familia hakuna mtu anajua Mombasa. Kijijini ujumbe ukaenda kwamba kama kuna mtu anajuako Mombasa, kijana atachelewa na shule, mzee ametumana, katumana mboma fulani. Kukapatikana mtu akasema najua Mombasa, mzee nitakupelekea kijana. Maisha ya mtu huwa inapitia kwa mikono ya watu wengi. Maisha ya mtu hupitia kwa mikono ya watu wengi. Here is a family entrusting their son to a stranger. Mtoto apelekwe mbali sana na nyumbani, more than 700 kilometers.
Na wanamuaminia stranger kwamba apeleke huyo mtoto, na waamini kwamba hata muudhi na hata muhamu kwa njia yoyote ile. Tulipokunja na yule mtu, unafika, unalipa, unaandikiwa risiti, unaonyeshwa kiti kwa kamba basi ile iko na kamtu kanafanya hivi, ni kama Shalom lakini kako hivi, kumaanisha kuna uwezekano ukienda uendange kabisa. Ushamba mwingi, sinjaona mbasi mrefu. Sasa nashikashika hivi, ilikuwa ya yellow na kwingine blue. Nina furaha. Do you know what happened? Nikaenda hapo kuingia kwa mbasi ambayo sio tunastahili kuenda nayo, na masaa ya kuondoka imefika. Sasa yule anayenipeleka ako mbasi ingine na mimi niko mbasi ingine, na mimi kule naenda sijui ni wapi. Ile kuulizwa risiti ni nzuri sana. Mimi nina ile excitement ya niko kwa mbasi, hata yule mtu ananipeleka sitaki kujua ako wapi, so long as naenda Mombasa. Wakauliza risiti yangu, nikapeana risiti. Akasema wewe, hii si mbasi yako, hebu shuka. Nikasema siwezi shuka, mi naenda Mombasa na sijui Mombasa, unishukisha nikifika Mombasa. Kapigwa ofisini, simu ikasemekana huyo fulani ana fulani, basi yao ile right ni ile, kwa hivyo tutapiga ile mbasi iliyotangulia iwango njema Machakos, mchukue huyo kijana mumuunganishe na mtu anaitwa so and so. Wacha nifike Mombasa kwenyewe. Fadhali kule nimetoka. Umeruka mkonjo ukaenda huko kwingine, sitatanja kwa sababu ya nidhamu, lakini ushanjua matatizo mengi, shida nyingi. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
No turning back. No turning back.
Niko peke yangu, mama yangu hayuko karibu, baba yangu hayuko karibu na ndugu zangu, wala yule mchungaji ni anayenijua hayuko karibu. Nikajipata Mombasa. Wasichana wako, Illuminati wako, naambiwa nipelekwe tukaabudu usiku, nitapata pesa, niache kusumbuka. Darasani nakaa kama mchawi, niko peke yangu, maana ni mshamba. Watu wananichekelea, huyu naye aliokotwa wapi? Kaamua kukaa na Yesu wangu. Nikaamua na kukaa na Yesu wangu. Darasa ikiisha, kwa nafanya evening class, mimi huyo nakaa Sosiani Kongowea, mahali kunaitwa Sosiani. Napasua kutoka Mombasa Polytechnic na join highway, naruka hiyo bridge ya Nyali Bridge. Siku nyingi sana nimeshikwa ngeta mpaka wakati nilipata elimu. Ukianza bridge, ukisikia sauti ti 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 ti, ni wakora wana communicate kwamba kuna mtu ameingia kwa mtego wenu, kuna mtu ameingia kwa mtego wetu, kuweni mungonjee upande huo mwingine. So wataendelea wakicommunicate. Ukienda unasikia ti ti ti, kisikia hivyo ruka pande ile ingine ama rudi na nyuma, utanyongwa. Ninaenda ninafika nyumbani, mahali tunalala kitanda iko na kunguni, tena si kidogo, kunguni wengi. No turning back, no turning back, No turning back.
No turning back.
No turning.
No turning back.
Kipindi hicho ndio kuna hii jina inaitwa Ndem, ndio imeanza. Wacha unaitwa Ndemu unafanya wakati huo ndio iko hot, ndio inaanza. Jamaa wananiambia twende kwa mandemu, nasema nimeokoka. Kuna soda na pilao, nimeokoka. Shika hii 100 twende na wewe, nimeokoka. Hapa na hapa nikapata kanisa kwa baba yangu Bishop Wafula. Nikaingia hapo, nikaingia hapo, nikaanza kumwabudu Bwana, nikaanza kuchochewa kiimani. Niko Mombasa Polytechnic na niko kanisani, niko Mombasa Polytechnic na niko kanisani. Oh my Lord, nikalelewa hapo, misuli yangu ya kiroho ikaendelea kukomaa. In short, ule mlima uliokuwa umesimama mbele yangu, nikashtukia huo mlima hauko tena. The mountain was removed by the man of God. The mountain was removed. Nikaingia pale kwa hasharin. Kikapu ya sandaka iko wapi? Kikapu. Nikaingia hasharin. Mimi ni professional usher. Asante Josephat. Mimi nilikuwa nashughulika na sandaka. Watu wakipeleka sandaka madhabahuni, kanisa ni kubwa, ninatoka kule nyuma na kikapu ya sandaka, ninakimbia, sandaka zimeangushwa, naanza kuokota huko, nikiweka kwa hiyo kikapu, alafu ninaenda Asha's Corner, kuna box ya chuma pale kubwa, na mimina zote hapo, na mimina zote hapo. Kabla sijapata kibarua, kuna masaa mengi nimelala na mapera mbili, nakula mapera mbili, naenda Kongowea, ninaokota zile mapera zilitupwa na wana biashara. Ile ina mahali pameoza, kuna mahali wanatupa. Nikawa professional kwa hiyo kazi, na njua mahali huwa zinatupwa avocado, na njua na okota okota zile siku afadhali, ndizo nitaenda kukula nyumbani jioni. Sikuchukua 50 ya mtu nikaweka kwa mfuko. Miaka yote nimehudumu kama usher. Wale wananijua mtakutana na ujumbe huu. Miaka yote nimehudumu kama usher wa sandaka kwa Bishop Wafula, sijawahi ingiza hata shilingi kwa mfuko wangu. Hata mtu akislack anatafuta kalamu na bahasha ya fungu la 10, sandaka sishaenda. Ananiita, ananiambia nimechelewa, nipelekee. Saa hiyo mzee ashaingia kwa njia ingine ya mahubiri, sijawahi weka. Hata kama sandaka zile zingine zimeenda, nitaenda huko ofisini nimbishe, niseme kuna mtu amechelewa na hii bahasha, shikeni. Be faithful. Be faithful. Na kama nilikuwa mwaminifu kiwango hicho kwa baba yangu, sioni mtu anje hapa eti anisumbue. Utapigwa na vitu ambazo haujui, maana yule unasumbua ama unapanga kusumbua ametetewa na kutoka miaka ya mbali sana. Sijawahi imba sandaka kama usher wa sandaka, sijawahi imba shilingi ya mtu. Mimi nikikutuma nina wasiwasi, Jesus, Jesus ataleta zote. Ukiona mtu akikutuma alafu kabla hujafika kule unaenda na yeye ako na wewe, ni kukuamini, anaogopa kukuamini. Unajua hivyo? Iko namna hiyo. Pasa naye ni shilingi 10. Hiyo shilingi, wakati wetu wa kuhudumu hata shilingi 1 ilikuwa ina count. Si kama saa hii shilingi 1 hata haina kazi. Wakati huo ilikuwa na kazi. Sikuweka. Mwambie mtu hii mlima yako itang'oka.
Hii mlima yako itang'oka tu. Hii mlima yako itang'oka tu. Ni wewe, sitakuacha, ni wewe, nimekuona.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Hiyo njia yote umekuwa mwaminifu. Oh.
ni wewe Bwana,
Njia yote nimeenda, ni wewe, nimekuona.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Angalia mahali tuko leo. Angalia mahali Mungu ametufikisha. Angalieni mahali Mungu ametufikisha. Ninakumbuka siku uliyokuja kuungana na mimi. Kumbuka hiyo siku. Kumbuka haya yale machozi ulikuwa nayo. Oh my Lord, uamini ninapokuhubiria leo kwamba hata ule mlima leo hii uko mbele yako, it is going to be removed. It is going to be removed. It is going to be removed. Kama mlima wa njuzi uliondolewa, amini hata mlima wa leo utaondolewa. Amini hata mlima wa leo utaondolewa. This mountain must be removed. This mountain must be removed. This mountain must be removed. In the mighty name of the Lord. Jeremiah 51:25, Mungu anasema, I will stretch my hand. I will stretch out my hand. I will roll. I will stretch out my hand against you. Nitaunyosha mkono wangu juu yako ewe mlima uharibuo. Kila mlima wa kuharibu mambo yako leo ukambingirishwe, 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 umbingirishwe huo mlima, upingirishwe huo mlima, umbingirishwe huo mlima, uvunjwe vunjwe, uvunjwe vunjwe, uvunjwe vunjwe, uvunjwe vunjwe. Mingine ni milima katika kizazi ivunjwe vunjwe. Ingine ni milima katika njia ya kizazi chako leo ivurugwe, impingirishwe, impingirishwe, ivunjwe, ivunjwe vunjwe, ivunjwe vunjwe, ipigwe, ipigwe, ipasuliwe, pasuliwe katika jina la Yesu Kristo. Hii roho inajua mahali kuna mlima. Hii roho inajua, hii roho ya Mungu inajua mahali kuna mlima. Iende itafute huo mlima, na ule mlima uvunjwe, ule mlima uvunjwe vipande vipande, umbingirishwe, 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 uvunjwe vunjwe vipande vipande, uvunjwe vunjwe vipande vipande. This mountain must be removed. This mountain must be removed. Nasimama kwa anga yako. Napomalizia ibada hii, nasimama kwa anga yako. Kila mlima upingirishwe, kila mlima umpingirishwe, kila mlima uvunjwe vunjwe, kila mlima ung'olewe, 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 kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe. La ba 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 ba. Every mountain must be broken in the mighty name of the Lord. Every mountain must be broken in the mighty name of the Lord. Every mountain must be broken in the mighty name of the Lord. In the name of Jesus. Kila mlima mbele zako ung'olewe. Simama katika miguu yako, anza kung'oa milima, anza kung'oa milima, anza kusema milima ya maisha yangu ing'olewe mchana wa leo. Milima katika maisha yangu ing'olewe leo, ing'olewe leo, ing'olewe leo katika jina la Yesu. Hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Every kind of disappointment, repeated battles, failures, hiyo ndio ninaita milima. Ing'olewe leo, ing'olewe leo, Ing'olewe leo kwa maisha yako, ing'olewe leo. Milima ing'olewe, milima ing'olewe, milima ing'olewe, milima ing'olewe katika jina la Yesu. Hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe. Fire! Hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe. Kabla sijaanza kuenda kwa watu, ninaanza na wewe. Milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe. Ewe Zerubabeli wa leo, milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe. Ba, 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 ba. Milima ing'olewe. Fire! Milima ing'olewe, milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe. Ushers, work with me. Milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe. Fire! Milima yako ing'olewe, milima yako ing'olewe. In the name of Jesus. Milima ing'olewe, milima ing'olewe, milima ing'olewe. The name of the Lord. Milima ing'olewe. Navunja hiyo milima ing'olewe, hiyo milima, hiyo milima ing'olewe. In the name of the Lord. Fire, fire. Hiyo milima ing'olewe, hiyo milima ing'olewe. Kilichosimama mbele chako na king'oa, ule mlima ung'olewe. Work faster in the name of the Lord. Fire! Fire! Shalababababa. Milima ing'olewe, milima ing'olewe, milima ing'olewe, milima ing'olewe. Makayanda la baba, nataka kupita. Milima ing'olewe, milima ing'olewe. Catch fire, fire, catch fire, catch fire. Milima ing'olewe, fire. Milima ing'olewe. Nakuja na Roho wa Bwana, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Milima ing'olewe, milima ya kwako ing'olewe, milima ya kwako ing'olewe, milima ya kwako ing'olewe. Fire in the name of Jesus. Milima ing'olewe, milima ing'olewe katika jina la Yesu. Milima ing'olewe, milima ing'olewe. Hatakuweza, hatakuweza, hatakuweza. Milima inang'olewa, milima inang'olewa leo. Hawana uwezo. Walifaulu mara ya kwanza, mara hii hawatafaulu kwako, mara hii hawatafaulu kwako. Milima ing'olewe, milima ing'olewe. Every mountain be removed, every mountain be removed, every mountain be removed, every mountain be removed, every mountain be removed. Fire! Every mountain be removed in the mighty name of the Lord. Every mountain be removed. Every mountain be removed. Kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe katika jina la Yesu. Kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe, kila mlima ung'olewe. Milima ya mapepo, milima ya mashetani, milima inang'olewa leo, milima inang'olewa leo. Fire! Fire! Kila mlima unang'olewa, kila mlima unang'olewa, kila mlima unang'olewa. Mlima mbele yako vunjike, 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 vunjike kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22. For a fire is kindled in my anger, I shall burn unto the lowest hell, and shall consume the earth with her increase, and set on fire the foundations of the mountains. Kiswahili, maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Milima yote iliyosimama mbele yako, kuna moto Unawaka kwa sababu ya hasira ya Mungu. Unachoma mpaka kuzimu na unachoma misingi ya milima. Hiyo milima iliyosimama mbele yako ichomeke, iongue, ichomeke. Kina chake na kiini chake, mianzo yake ichomeke, ichomeke na moto wa hasira ya Mungu, ichomeke na moto wa hasira ya Mungu, ichomeke na moto wa hasira ya Mungu, ichomeke, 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 ichomeke kwa hasira ya Mungu. Every mountain must be removed. Every mountain must be removed. Every mountain must be removed. Kila mlima uliosimama mbele yako lazima uondolewe, lazima uondolewe, lazima uondolewe, lazima uondolewe. Mtazamaji wangu, kanisa, keti chini. Mchana huu wa leo, maneno haya ninayokuhubiria yanaweza yakawa bayana kwako if and only you can surrender to God by accepting His Son Jesus Christ, kwa kukubali mwanaye Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Nakupa nafasi ya kuokoka. Una hayo maamuzi, rudia maombi haya nyuma yangu, useme: Bwana Yesu, nakubali mimi ni mwenye dhambi na ninaamua kukupa maisha yangu ukayaokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa mimi nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya, simtaki shetani tena, namtaka Yesu. Yesu nitawale, na wewe Roho wa Mungu nijaze, nipate nguvu za kuishia utakatifu. Kuanzia sasa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Hapo ulipo umeomba maombi haya, sasa wewe ni mwokovu. Jambo moja inahitajika, kufuatilia ibada na kulelewa katika mambo ya imani. Hivyo ukiwa Mariakani, niko Mwareni area, former Babs Ranger Academy grounds, after Carton Deep, tuko hapo. Ungana na mimi tukaabudu Mungu pamoja na nikakusaidie kukua katika mambo ya kiroho. Au uko mbali na mimi na umeokoka kupitia program hii, tafuta kanisa karibu na wewe, jitambulishe kwa mchungaji, usaidiwe katika mambo ya imani na Bwana atakubariki sana. Ninaungana na wewe hadi wakati mwingine na siku kama ya leo nikikuambia, every evil mountain before you has been removed. Kuwe na njia ukapita mahali usingepita, kuwe na njia ukapokelewa mahali ulikuwa unadharauliwa, ukapawe heshima mahali ulikuwa unadharauliwa. Kilichoshindikana kikawezekana kuanzia leo, kwa maana milima yote kinyume na wewe imekwisha kuondolewa. Sasa enda pale pale ulipeleka application ya kazi, enda mara hii utapata kazi. Mahali walisema kwamba hawaoni njia ya kukusaidia, urudi, watakuwa na njia ya kukusaidia. Kuwe na njia, kuwe na upenyo, kuwe na ushindi, kuwe na amani, kuwe na uponyaji, kuwe na kudhibiti anga ya kiroho chako, kuwe na uwezo wa kukaa na mchumba wako kufikia harusi, kuwe na uwezo wa kukaa kwa ndoa yako. Kile kilikuwa ni mlima kwako, kuanzia sasa si mlima tena, kwa maana kimeondolewa mbele ya njia yako. Itimie na itendeke kwako kwa utukufu wa jina La Bwana Mungu wa majeshi. Naangana na wewe nikisema ya kwamba Mungu akubariki sana na kusisimame mlima tena wa uovu mbele zako, in Jesus' mighty name.